Kuna swala la kuokoa bilioni 2 ambazo tumeziokoa kwa ajili ya ujenzi wetu wa stendi. Nakumbuka kabisa tulitengeneza timu ya kusaidia majadiliano ya watu ambao ilitakiwa tuwape fidia ya eneo la kujenga lililotarajiwa kujengwa stendi ya Olasiti, kata ya Olasiti, mtaa wa Olereso, ikiwa pembezoni mwa bypass. Baada ya kuonekana fidia hiyo ya bilioni 1.9 ni kubwa sana kwa jiji na serikali kuwalipa wale watu. Baada ya kufanya vikao viwili vitatu, ndugu mgeni rasmi, ikaonekana kwamba tu spare time, tuweke muda kwa kuendelea kufanya majadiliano nao, lakini tutafute plani B ya kuendelea na kujenga hiyo stendi mara moja iwezekanavyo. Mkuu wa idara ya sheria ndugu yangu Sifaeli Kulanga hapa, ambaye mara nyingi anakuwa kaimu mkurugenzi, nikisafiri yeye ndio anakuwa anashika kiti kile. Wakurugenzi huwa tunasafiri sana. Safari nikiondoka tunasema Kulanga uko wapi? Ongoza jeshi hili. Unajua kuna kamanda, kuna kamanda 2IC kamanda, yeye ni 2IC kamanda. Amefanya mazungumzo na wabia wa ardhi ambao tuna ubia nao wa jamaa ambao ni mradi wa Bondeni City, na tumefanikiwa kupata eneo la bure ambalo tumepewa na wale wabia wenzetu la ekari 30 ambalo lina thamani zaidi ya bilioni 2 na kitu. Kwa hiyo amefanikiwa kutupatia timu yake akiwa yeye mwenyekiti, amefanikiwa kuokoa zaidi ya bilioni 2 au bilioni 1.9 ambayo ilitakiwa ilipwe, kupata eneo la zaidi ya bilioni 2 ambayo inatakiwa tulijenge stendi. Liko kata ya Olasiti, liko mtaa wa Olereso ule ule, liko pembezoni mwa bypass. Kwa hiyo naye kwa kazi nzuri kabisa aliyoifanya atapata cheti na atapata 500,000. Kwa hiyo kwa ridhaa yako ndugu mgeni rasmi, unaweza ukamsemea semea huko,
Lakini
ukamsemea semea naye huko, kwa sababu amefanya kaokoa bilioni 2.
Sio mengi, tumeshawaandaa
Mtu mwingine angeambiwa hapa na huyo enda wapi bwana, lakini ametusaidia tukapata eneo la kujenga stendi free.
hiyo sekondari, hiyo sehemu ya shule hapa kuanzia hapa mpaka
Na bado msimamo wa jiji uko pale pale, ndugu mgeni rasmi, mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba tunahitaji lile eneo la awali bado tukilipata kwa bei ya soko tutalitumia kwa matumizi mengine ya jiji.
jiko la shule shule Kisimani, au utasoma mimi.
Bado nia yetu iko pale pale. Tutampa cheti na tutamzawadia 500,000. Ikikupendeza basi unaweza ukashika jina lake kwenye kibendera ukalisukuma kwa fujo, hata siku moja naye apate ukurugenzi.